Bima kasabat aidi nas. Uharibifu na fujo unatokeza juu juu ukaonekanwa kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Lakini uharibifu na fujo au ufisadi kwa jina moja safi huwa unasababishwa na machumo ya mikono ya watu wenyewe. Kwa aliyoyapanga Mungu, dunia haiharibiki wala haifisidiki, lakini watu wenyewe kwa machumo ya mikono yao ndo wanaosababisha ufisadi ukatokeza. Kama watu wanachukiana, ujambazi ukakithiri, hili si kosa la Mungu. Mungu kaleta dini ya ustaarabu, akamuonyesha mwanadamu kila mmoja heshima ya mwanadamu mwenzake. Hata maisha ya porini, simba na simba hawawindani, hawadhuriani, wanaishi kama familia, kama ndugu. Heshima yao iko pale pale. Kama kuna zoni zao za utawala, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Kama wana maisha yao ya kifamilia, kila mmoja anaheshimu familia ya mwenzake. Lakini simba kama simba hawezi kuvunja heshima ya mwenzake. Wanyama nao wanajua. Lakini binadamu na binadamu mwenzake anaweza akamuibia mkono akauze yeye apate mali. Anachukua mkono wa binadamu mwenzake aliye hai, hata akifa basi yeye akauze awe tajiri. Binadamu kama ni utaifa, watakuwa ni watu wa nchi moja. Wani watu wa nchi moja wanafanyiana hivyo, kesi za maalbino na nini. Kama ni ujambazi, watu wa nchi moja, anaingia kwenye duka la mwenzia au anapiga mwenzake mwenye gari, ampokonye gari lake. Ubinadamu unakuwa haupo watu wakikosa dini. Kwa hiyo si kosa la Mungu hili, haya ni makosa yanayozaliwa na mikono ya watu wenyewe. Ufisadi ukikithiri huwa ni bima kasabat aidi nas, ni mambo au matatizo yaliyosababishwa, yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Sasa ufisadi huu ukija juu na Mwenyezi Mungu akauachia uwepo uathiri watu, Mwenyezi Mungu anasema anauacha purposely, makusudi, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe hawa watu walioweka mianya mpaka ufisadi ukakua. Atawaonjesha watu baadhi ya makosa walioyafanya, walaallahum yarji'un. Na sababu nyingine ni kwamba wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wakirudi wakajirekebisha, Allah na yeye atawarekebishia. Kwa hiyo kama walikuwa wako kwenye fujo, wataendelea kubaki kwenye fujo hivyo hivyo mpaka wakiri sisi tunaye Mola wetu ndo peke yake anaweza kutuondolea matatizo yetu. Wakarudi kwake, atawaondolea matatizo, awarekebishie. Min baadi khawfin amna, baada ya hofu atawaletea amani. Kwa hiyo kama watu wana neema pahala, Mwenyezi Mungu ataihifadhi ile neema yao kwa sababu ya wema wao na utumishi wao mzuri, wataendelea kubaki hivyo mpaka siku ya mwisho.